Mimi na hao waliokuja kwa kweli ni jambo kubwa sana ambao wamelifanya kuja siku ya leo. Nianze basi kwa kusema ndugu yangu DCP, hebu simama kidogo wakuone. Huyu tumefanya naye makao makuu ya polisi, amekuwa msaidizi sana na kutoa maelekezo au mashauriano wakati mimi niko kikosi cha usalama barabarani. Kwa idara ya ndege za serikali nikafanya pale kama aircraft technician grade 4. Nilifanya miaka mitatu pale nikihudumia ndege za serikali. Kama wengine mnakumbuka F28, kipindi kile kaitwa 5H CCM, ilikuwa inajulikana sana kama CCM. Sasa hivi wanafoka 50 tu. Lakini kwa kuna ndege HS748 ya mabawa, lakini kulikuwa kuna Beechcraft ndege ndogo. Nimefanya kazi pale miaka mitatu kama nilivyosema, lakini kumbukumbu yangu moja wapo kubwa ambao nikiwa ndege za serikali, na tulikuwa tunafanya majaribio au test kama unavyofanya test ya magari, hata kwenye ndege tunafanya. Sasa mimi kama technician nilipanda na engineer hiyo Beechcraft, tukafika Zanzibar tukaruka. Sasa wakati tunarudi, bahati mbaya sana matairi ilikataa kutoka. Pilot yani anaanza kutetemeka, mimi mwenyewe ndio nasema ndio mwisho sasa. Sasa rubani akasema sasa ngoja tuelekee baharini kwa sababu tunaweza kupata nafuu ikitua kwenye maji. Lakini bahati nzuri engineer yule akasema mbona hujabonyeza kitu fulani? Nilipobonyeza, bahati nzuri yale matairi yakatoka. Tukageuza tukatua kama kawaida. Kwa hiyo ni tukio ambalo kwa kweli katika maisha yangu ndege za serikali huwa silisahau. Nilipofanya hiyo miaka mitatu nikarudi Dateki tena, wakati huu ikiitwa sasa hivi ni Institute of Technology. Nikachukua diploma, High National Diploma Mechanical Engineering. Na nilipomaliza sasa, kama kawaida ni utumishi, ndio wakatupanga, mimi nikapangwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Hapo kwa kweli ndio mchezo ulipoanza. Na nasema jeshi nimefanya miaka 32, lakini ukijumlisha na miaka mitatu kwa maana utumishi wa umma nimefanya jumla miaka 35. Sasa niliporipoti wizarani nikaambiwa wewe unaenda jeshi la polisi. Sasa kwenda jeshi la polisi mimi nikijua kwa mfano mimi ni technician, kwa hiyo labda kuna kazi za kawaida tu, yani sio kuvaa magwanda kwa kweli. Kwa kweli ilinipa tabu sana kuingia jeshi la polisi. Na hata nilipokwenda makao makuu nikiona askari pale, unajua pale watu wengi wamevaa uniform, yani muoga na waogopa kweli askari. Kwa hiyo ikatokea kwamba nikaitwa na Afande Ibrahim kipindi kile akiwa ndio bwana fedha mkuu wa jeshi la polisi, akaniambia sasa wewe tunataka kukuingiza jeshi la polisi. Nikasema mimi hiyo kazi mimi siwezi kufanya, sitaki, siwezi kabisa. Basi mimi narudi utumishi wanipangia kazi nyingine, au nirudi moja kwa moja ndege za serikali, lakini kuingia kufanya kazi za polisi mimi siwezi. Akanibembeleza sana, nikakataa kabisa. Akasema basi tunakupa wiki moja, hebu nenda nyumbani kafikirie. Kwa hiyo nikarudi nyumbani nikafikiria, pamoja na kupata nasaha mbalimbali, ushauri wa watu mbalimbali, ndugu zangu na kadhalika. Ndio mwisho nikarudi tena makao makuu, nikamwona Afande Ibrahim, akasema hey, unajibu gani? Nikamwambia basi nimekubali. Akasema basi tunakuajiri. Moja kwa moja mafande hapo nakumbuka Mama Alawi, Ndio mtu wa kwanza mimi kuniajiri. Kaniandikisha, nikaajiriwa, lakini kaambiwa unakwenda sasa chuo cha polisi pale Kurasini. Hiyo ni mwaka 86 mwezi wa tano, wa sita mwanzoni hivi. Nikakuta wenzangu tayari wameshaanza ile kozi ya PSI. Kwa hiyo nikajiunga pale, nikamaliza, kwa maana kwamba nikaanza na nyota moja. Kiasi ambacho ukiangalia kwa sasa hata uwe na degree huwezi kuanza na nyota moja. Kwa hiyo tulikuwa na bahati kipindi kile kwa kweli kwamba waliokuwa na degree, wana master, high national diploma, tulikuwa tunaanza na nyota moja moja kwa moja, tofauti na sasa. Kwa hiyo nikaanza na nyota moja, nikarudi makao makuu ile Disemba 86. Baada ya kurudi nimekaa kidogo tu pale kama miezi miwili mitatu. Nikaambiwa uende wewe, kwa sababu wewe ni fundi, nenda polisi ufundi. Kwa hiyo nikapangwa polisi ufundi kufanya kazi. Sasa pale sasa naweza kusema ndio maisha ya kipolisi kwa ujumla, makao makuu polisi ufundi ndio yalipoanza. Nimefanya kazi pale vitengo mbalimbali, magari makubwa, magari madogo kama section in charge, lakini baadaye nikawa workshop manager. Nimefanya workshop manager muda mrefu. Bahati nzuri nikapelekwa mpaka Ujerumani kusomea hizo golf kama mnajua Charter wakati kipindi kile. Tukarudi Wajerumani wakatusaidia kujenga ile karakana, wale wenye kumbukumbu wakajenga vizuri sana. Kwa hiyo sisi ndio tulikuwa kwanza watu wa mwanzo katika kutumia karakana iliyotengenezwa na Wajerumani. Walitengeneza vizuri sana pamoja na vifaa mbalimbali ambavyo walileta. Baadaye kama nakumbuka ndio tukapata hizi Hyundai, zikaja Hyundai nyingi sana na zote zilikuwa zinafanyia service pale. Nikiwa workshop manager, baada ya muda ndio nikapata uhamisho sasa. Ndio nikaanza sasa kuwa kikosi cha usalama barabarani mwaka 99. Moja kwa moja nikapelekwa Iringa, nikawa mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Iringa. Pale nimefanya kazi labda karibu miaka mitano na kitu, miaka 6 hivi kama mkuu wa usalama barabarani. Na kumbuka vile vile wakati na ripoti pale Iringa ilikuwa mwezi wa 4. Mzee Bantu anakumbuka sana. Mwezi wa 4, lakini mwezi wa 9 tunatakiwa kufanya maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani kitaifa. Kwa hiyo na miezi 5 sijui hili wala lile, nitaanzaje? Kwa kweli ilikuwa changamoto kubwa sana. Lakini mzee Bantu nakumbuka tulikuwa na naye vizuri, akanipa ushauri, tukaweza kufanya maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani vizuri kabisa. Tukafanya akafana kabisa. Kwa hiyo nikakaa pale Iringa na baadaye nikahamia Dodoma. Dodoma mwaka 2006 baada ya uchaguzi 2005 nikahamia Dodoma. Nimekaa pale Dodoma kama miezi 6 hivi, miezi 7. Nikahama kutoka Dodoma nikaja Dar es Salaam. Dar es Salaam nikaanza kuwa RTO wa mkoa wa Dar es Salaam. Kabla haijawa kanda maalum. Baada ya kuwa kanda maalum, basi moja kwa moja nika shift kuwa zonal traffic officer. Kwa hiyo kutoka RTO nikawa ZTO Dar es Salaam, kanda maalum. Nimefanya kazi pale, nikapanda juu tena nikawa staff officer. Nimefanya kazi pale vile vile na Afande Kombe marehemu, Mwenyezi Mungu ailaze marehemu roho yake mahali pema peponi. Fanya naye kazi pale Mzee Kombe, akastaafu, na mimi mwaka 2010 sasa ndio nikawa kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania. Kwa hiyo nikawa nimefanya kazi pale miaka 7, na kama alivyosema Katano, ni mtu ambaye nimefanya naye kazi sana miaka 5 kama alivyosema. Alikuwa msaidizi mzuri sana kwangu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuutaarifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361.
Usalama wa maisha ya binadamu ni jukumu letu sote kuzingatia, hasa tunapokuwa kwenye maeneo yetu ya kazi. Jafar G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Nafanya kazi migodini kupitia Jafari G, niko salama.
Mimi ni Traffic Marshal. Najihisi salama zaidi nikiwa na bidhaa toka Jafari G.
Karibu Jafar G.